Kwa jina naitwa Mhandisi Francis Mihayo, ni meneja mamlaka ya mawasiliano kanda ya Ziwa. Leo tulikuwa na mafunzo kwa waandishi wa habari mkoa wa Kagera kupitia chama chao cha waandishi wa habari mkoa wa Kagera. Tuliwaalika waandishi wote walioko katika mkoa wa Kagera kwa ajili ya kuwapa mafunzo katika sehemu kuu mbili. Kwanza kabisa tumekuja kuwaeleza majukumu na mamlaka ya mawasiliano, waelewe kwamba TCRA ni nini, lakini mamlaka ya mawasiliano pia inajishughulisha na nini na nini wajibu wao kama waandishi wa habari, lakini wakati huo huo uwajibikaji wa waandishi wa habari katika kutekeleza majukumu yao. Lakini kitu cha pili ambacho tumekifanya ni kuwapitisha kwenye sheria ambazo zinasimamia sekta ya habari, ambapo wana wajibu wa kuzitambua kama waandishi wa habari ili wanapofanya kazi yao waweze kufanya kwa weledi zaidi kwa kufuata misingi na taratibu za uandishi wa habari. Kikubwa katika majadiliano tumejadiliana changamoto pia zinazowakabili kama waandishi wa habari, lakini sisi kama mamlaka ya mawasiliano pia tumewashirikisha na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba sekta hii ya habari inazidi kukua na kupaa zaidi. Sisi kama mamlaka ya mawasiliano kwa sababu tuna wajibu wa kulea hii vyombo vya habari na tunavyovilea maana yake kwamba tumevipatia leseni. Sisi wito wetu kwa vyombo vya habari vyote pamoja na waandishi wao na watumishi wengine wote wanaojihusisha na habari kuhakikisha kwamba wanasimamia misingi ya uandishi wa habari pamoja na sheria tulizowapa kwa walipopata leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano. Kwa hiyo waziangalie vizuri zile sheria zinasema nini kuhusiana na masuala ya uchaguzi, lakini waziangalie kwa undani zaidi kuhusiana na nini wanatakiwa kufanya wakati wa uchaguzi. Kikubwa zaidi wao kama waandishi wa habari wanatakiwa wasijihusishe na masuala ya kisiasa, kwa maana kwamba wanavyoandika habari lazima waangalie mzania ulio sawa. Usije ukajiingiza kwamba wewe labda ni mshabiki wa chama fulani na chombo chako kikaigamia kule, utakuwa unakiuka maadili na masharti ya leseni uliopewa na mamlaka ya mawasiliano. Kwa TCRA kwa kanda ya Ziwa, vyombo vya habari, kwanza TCRA iko karibu na vyombo vya habari, na ndio maana tumepita kwenye kila mkoa. Tulianzia mkoa wa Geita, tukaja Simiyu, tukaja Shinyanga, lakini tukaenda Mara na leo tuko Kagera, na Ijumaa tutamalizia na Mwanza yenyewe. Kikubwa tunajadiliana. Unajua hii sekta inakuwa kwa kasi sana. Mwanzoni kulikuwa na vyombo kama vya redio ambazo zikatumia vilikuwa ambavyo sio vingi kama sasa hivi, lakini sasa hivi vile vile kulikuwa na television ambazo zilikuwa zinajulikana kama television za analojia, lakini kumeibuka tena na uwepo wa watoa habari kupitia mitandao ya kijamii, kwa maana kuna YouTube pale, kuna online radio na vitu vingine. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya mawasiliano, jukumu letu ni kutoa elimu, kuwaelimisha na kuwakumbusha nini wajibu wao, nini wanatakiwa kufanya kwa wakati huo, lakini vile vile tunavyoelekea uchaguzi wa serikali za mtaa mwakani, nini wanatakiwa kujipanga wao, kwa sababu wale ndio wanatumika zaidi kulisha jamii mambo yote yanayoendelea nchini na sehemu zingine. Nilivyozungumza kwenye mkutano pale, sisi mamlaka ya mawasiliano ni walezi. Kwa hiyo tunavyokuja hapa, usifikiri kwamba sisi hatujui kwamba mlichokuwa wala wanaoendesha online TV ambazo hazijasajiliwa. Tunazidi kuwakumbusha wafuate sheria na taratibu, kwa sababu nitatolea mfano tu, huwezi ukaendesha gari bila kuwa na leseni. Lazima ufuate masharti yaliyopo, kwa sababu ile ni sheria inayomwelekeza kila anayefanya shughuli ya uandishi wa habari, kwa maana ya kuendesha chombo cha uandishi wa habari mtandaoni, ni lazima awe na leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano. Na utaratibu ni mzuri kabisa, tumerahisisha. Hauhitaji kuja kusafiri kutoka Kagera kwenda labda Mwanza kwa ajili ya kufuata ofisi za mawasiliano ili tukusaidie kuhakikisha kwamba unasajili hiyo habari yako unayotoa kwenye mtandao. Kikubwa tunachokifanya, tumeweka namba za mtu yoyote anayehitaji kufanya usajili wa chombo chake, anapiga moja kwa moja. Nimewapa pale ndani ni namba ya mteja kwa mhuduma wa TCRA ambayo ni 0800 00 8272. Kwa hiyo yoyote yule anayepata tatizo apige hiyo namba, tutampa ushauri, tutamweleza nini anatakiwa kufanya, lakini vile vile tutamsaidia hata namna ya kuingia kwenye mfumo wetu wa uombaji leseni ambao unajulikana kama Tanzanite Portal.
Kwa hiyo tunakuelekeza na tutakusaidia namna gani ya kuweza kuingia. Ukiingia kule unaangalia unahitaji leseni ya namna gani, iwe ya maudhui ya mtandaoni, iwe ya maudhui ya redio na television ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali.